Assalamu alaikum, karibuni Amnah's Kitchen. Leo tuna upishi wa vitumbua vya kuku, na kama ni mgeni katika channel yangu usisahau kusubscribe na kushare na marafiki. Na hapo natumia kuku, pilipili boga nusu, kitunguu kimoja, mayai matatu, karoti moja na korianda na pilipili tatu. Na hapo tunaanza kupika nyama. Hapo nimetumia vitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. Na hiyo nimetumia binzari ya manjano kijiko kimoja. Na hapo binzari ya pilau kijiko kimoja. Pilipili manga kijiko kimoja. Paprika kijiko kimoja. Na hapo na mix mchanganyiko, mix vizuri. Na kama una spice zako nyingine unaweza kutia, mimi napenda kutumia kwa spice zangu hizi kidogo tu hizi. Sipendi ma spice mingi. Na hapo nitafunika ipate kuanza kuiva kuku kama hivyo unavyoona. Na hapo nimetumia chumvi. Na hapo umetumia chicken stock. Na kama huna chicken stock si lazima kutumia, unaweza kutumia chumvi. Na hapo umetumia nini half hiyo cup kikombe cha maji. Hicho kikombe si kikubwa sana. Na hapo utaiacha mpaka nyama iive vizuri. Na hapo kama mnavyoona nyama ishakauka na ishaiva. Nazima jiko na mix na naenda kuisaga. Uhakikishe uisage, au kama huwezi kuisaga huna, unaweza hata kuipiga piga nyama ikalainika wenyewe. Lakini mimi nitaisaga kwenye mashine. Kama hivyo unavyoiona nishaisaga. Na nitatia hivi viungo vyote nilioonyesheni mwanzo, hizo pilipili mboga, carrot, vitunguu, pilipili. Na kama si mpendaji pilipili usitie hiyo korianda na pilipili na carrot. Na mayai nimetumia mayai matatu. Na hapo naanza kutia mafuta kidogo kidogo kuanza kuchoma. Na kama nyama yako nyingi zaidi yategemea na mayai yako. Kama mayai yako ni madogo unaweza kuongeza kwa mayai. Hapo tunaanza kutia kuku. Uhakikishe chuma chako kiwe kina moto, sio moto mkubwa sana na usiwe mdogo wa size. Kama hivyo unavyoona vikikaukia unaanza kuvigeuza. Kama hivyo unavyoviona tayari, na hivyo tunatumia tena mara pili. Kama hivyo mnavyoviona vitumbua viko vitayari na ni vizuri sana, na testi yake mashallah vizuri sana. Please msisahau kusubscribe na kucomment na kushare.